Je, unamfahamu msanii aliyewahi kutoa wimbo kwa ajili ya kumponda na kumtukana mama yake mzazi? Wakati wasanii wengi duniani wamekuwa wakirekodi nyimbo mbalimbali kwa ajili ya kuwasifia mama zao na kuonyesha jinsi gani wanawapenda mama zao. Mfano mzuri pia tunaupata hapa pia kwa wasanii wetu wa hapa nchini. Lakini hali hii ilikuwa tofauti kidogo kwa msanii wa miondoko ya kufokafoka kutoka nchini Marekani anayekwenda kwa jina la Eminem. Eminem ni rapa aliyewahi kutoa wimbo kwa ajili ya kumponda mama yake kwa kile alichoamini mama yake hakuwa mzazi bora katika kumlea Eminem.
Look at me now, I bet you're probably sick of me now, ain't you, mama? I'ma make you look so ridiculous now.
Mwaka 2001 Eminem akiwa studio na members wenzake wa kundi la D12 alikuwa ametengeneza instrumental kwa ajili ya kumpatia rapper Bizarre aweke mistari yake, lakini hata hivyo rapper huyo akaonekana kama anaandika mistari fulani hivi michafu, yani na matusi sana na maneno ya shombo mengi. So jamaa akawa kama akajistukia hivi, akamwambia Eminem kuwa yeye bora asiandike kwenye beat hiyo, ingawa Dr. Dre alikuwa amempa go ahead ya kurap kitu chochote anachojisikia kufanya kwenye biti ile. So baada ya kukataa, Eminem akaanza kuandika mistari kwenye instrumento ile, ila maneno aliyokuwa anaandika yalikuwa ni ya kumponda mama yake mzazi. Wale washikaji zake wakamwambia anazingua kuandika mistari hiyo. So Eminem akampigia simu Dr. Dre ili apate ruhusa yake. Inaelezwa Dr. Dre akamwambia ruhusa kuandika anachojisikia hata kama atakuwa anamtukana bi mkubwa wake. So Eminem akarekodi hiyo ngoma yake inayoitwa Clean Out My Closet akishirikiana na producer Jeff Bez. Ila unaambiwa ile intro unaoisikia pale mwanzoni akisema "Where's my snare? I have no snare in my headphones,"
Where's my snare? I have no snare in my headphones.
akimaanisha hasikii zile ngoma za snare kwenye headphones zake. Inaelezwa wakati anarekodi, yule recording engineer alizima zile drum za snare, ndio ikabidi Eminem aulize snare zake ziko wapi. So wakati wanafanya editing wakaamua kuacha maneno yale na yakatumika kama intro. Mnamo Julai mwaka 2002 Eminem akaachia wimbo huo akiusindikiza na music video. Wimbo huo ukaacha watu midomo wazi kwa jinsi ambavyo Eminem alimchana mama yake kwenye wimbo huo wa verse 3. Wimbo huu ukafanya vizuri kwenye chati mbalimbali za radio na TV, sio nchini Marekani tu, lakini pia na nchi zingine za Ulaya na Australia. Swali la kujiuliza ni kwamba kwa nini rapa huyu aliamua kumchana au kumponda mama yake mzazi kiasi kile? Pengine tungesema labda alitaka kiki, ila hata hivyo kwenye vesi ya 3 ya wimbo huo aliweka wazi kabisa kwamba hajamponda mama yake kwa ajili ya kupata public attention. So hiyo inatuonyesha kwamba wimbo ule ulikuwa na issue personal kati yake yeye na mama yake. Inaelezwa kwamba Eminem na mama yake ambaye jina lake ni Deborah Nelson au Debbie kama alivyojulikana zaidi, walikuwa hawana mahusiano mazuri. Eminem anadai kuwa mama yake huyo alikuwa anamlea vibaya na kuna namna alimfanya Eminem aamini kuwa ana ugonjwa wa akili. Lakini pia mama yake huyo alikuwa ni mtumiaji wa madawa ya kulevya, so wakawa hawaelewani. Na Eminem alivyokuja kuwa star, mama yake huyo akawa kama anataka kumtumia Eminem kwa ajili ya faida zake yeye. Hapo ndipo Eminem akawa anamtaja kwenye nyimbo zake kwa kumtukana. Inaelezwa mwaka 1999 mama huyo alimfungulia Eminem kesi ya madai ya dola za Kimarekani milioni 10 kwa kosa la kumtukana kwenye wimbo wake wa My Name Is. Hata hivyo, jaji akaamuru Eminem amlipe mama yake dola za Kimarekani 25,000, ambapo dola 23,000 akazichukua wakili wa mama yake na Eminem. Unaambiwa baada ya hapo mwaka 2000 Eminem akaachia wimbo uliomponda huyo wakili. Baadaye naye mama yake mwaka huo huo 2000 akashirikiana na kundi la rap la watu wawili ambao lilikuwa linajulikana kwa jina la IDX kutoka hapo kwenye huo mji ambao huyo mama alikuwa anaishi, na kuandaa CD yake iliyoitwa Set the Record Straight, ambayo naye akawa anaeleza story kwa upande wake. Ugomvi wa Eminem na mama yake ulidumu kwa miaka kadhaa, ila mwaka 2013 walimaliza tofauti zao na Eminem akatoa wimbo wa Headlights akimuomba mama yake msamaha na akaahidi kutotumia tena wimbo huo wa Cleaning Out My Closet. Na inasemekana Eminem akisikia wimbo huo unapigwa kwenye radio basi anajisikia vibaya sana. Mwaka 2024 mwezi Septemba, mama yake Eminem alikutwa na ugonjwa wa kansa ya mapafu. Eminem alihusika moja kwa moja kwenye kusimamia matibabu ya mama yake mpaka pale umauti ulipomkuta Disemba tarehe 2 mwaka 2024. Asante kwa kunisikiliza. Kwa video za namna hii, tafadhali bonyeza linki ya YouTube iliyopo hapo kwa bio yangu. Lakini pia usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Tukutane tena kwenye video inayofuata. Asante.